Mmoja wa mshiriki wa The Grand, Miss Grand. Karibu Miss.
Asante.
Kwa majina yako ambao hawakufahamu,
Okay, kwa majina yangu ya vitabu vya kuzaliwa, nini zinaitwa zile? Okay.
cheti cha kuzaliwa.
Cheti cha kuzaliwa ni Lilian Moses Rashid. Kwa majina yangu ya Instagram, social medias ni Princess Lina. TikTok, everywhere.
Safari yako imekuwaje mpaka kufika leo hapa na kuwa mmoja wa washiriki wa Miss Grand?
Oh, safari yangu ilitoka toka nikiwa mdogo, nilitamani sana kuwa Miss, lakini mwaka jana 2025 nilishiriki, lakini sikufanikiwa kufikia malengo ambayo nilikuwa nayataka. Nilikuwa runner. Yeah, but this year nikaona tena nisikatie tamaa, but I still have it. Yeah, so but
Why Miss Grand sio Miss World ambayo imetoka juzi tumeona ikiwa imefanyika?
no, mi naipenda tu Miss Grand. Yeah, mi naipenda tu Miss Grand. Ndio maana nimerudi tena nyumbani.
Unaonaje industry ya fashion na mambo ya umisi unavyoendelea? Maana kama tasnia kama namna fulani imeshuka, sio kama enzi zile ambazo tulikuwa tunaona enzi za moto za kina Miriam Odemba, Wema Sepetu, wakina Hamisa Mobetto. Sasa hivi kama soko limekuwa limeshuka kiasi fulani.
Oh, soko limeshuka kiaje?
Yaani sasa hivi hakuna zile amsha kivile.
No, amshamsha zipo lakini watu tu hawaji kuona amshamsha zilivyo. Kwa sababu zamani maybe walizoea kwenye matelevision and everything, but when you came here ndo utaenjoy the game. Amshamsha zipo na still mtaendelea kuona vitu vikubwa kutoka Miss Grand na kutoka Miss zozote zile, but amshamsha zipo.
Okay, kaka habari?
Hello, mambo.
Poa, umependeza. Sogea kidogo hivyo. Kamera mumulike sasa.
Princess wangu hapa alivyovaa, kwa hiyo inabidi nimpe. Yeah, niambie.
Kwa leo uko official leo umemsindikiza malkia wako wa nguvu.
100%. I love her.
Nini kinakuvutia na nini ambacho ni special leo unaona kabisa hapa leo lazima tutoboe na tuondoke?
Mwenye mtoto si unamuona. Just look at her. Mi najua umefika hapa muda mrefu, watu wameingia. Just look at this queen. Yaani kila kitu kinaelezea kuanzia her hair hadi chini. Mi yani sina uoga, nakaa mbele pale.
Okay, hapo hapo leo kwa muonekano wako kuanzia juu mpaka chini. Kwanza kuanzia makeup umetumia masaa mangapi? Gauni yeah, yani gauni yani kwanza umeamka saa ngapi mpaka kufanya hizo decorations za mwili zote, maana you look so beautiful today.
Okay, nimeamka kwanza nimelala saa 8, nimeamka saa 1, nimeanza kutengeneza nywele kuanzia saa 1 mpaka saa 6 something. Nikaanza makeup. Hivyo.
Gauni lina gharimu kama shilingi ngapi hivi?
Naomba unijibie. Naomba ajibu. Ni gauni, you just asking for gauni au kila kitu?
Toa hela nyingi jamani, sio kwamba na
Just gauni tu kwa leo.
da, kiukweli bebe yangu inapenda vitu vizuri, yani imeninyonyoa. Hapa designer alioshona anaitwa nani tena?
Anaitwa Nesta, Nesta one, the only one.
Nest. Yeah. Even Nesta like 3 million.
3 million. Wow, so perfect.
Ndio maana nimekushangaa kidogo ulivyosema mna amsha wakati, yeah, of which I think on the other interview tumejaribu kuelezea events ambazo tulikuwa tumezipanga, lakini pia namshukuru serikali ya mama yetu Samia, wanazingatia usalama. Kwa hiyo walitujulisha mapema, wakatuambia kwamba anga leo lina upepo mkali, kwa hiyo helicopter haitaweza kufly today, of which tulikuwa tumeshalipia pesa pia, lakini we thank God for everything. Yuko hapa anapanda stage pale na crown tunaondoka nayo bado.
Okay, nisiwachoshe. All the best wishes, all the good luck to you.
Thank you so much.
Okay, asanteni sana.
Okay.
Bye.